Kiongozi wa kimila mkoani Arusha amewapiga marufuku vijana ambao wameonekana kwenye video wakimsema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumtupia maneno mabaya. Kiongozi huyo Iriki Songo amezungumza na kusema kuwa hatua kali zimeshachukuliwa dhidi ya vijana hao ikiwa ni kuwatoza ng'ombe dume.
Majuzi katika wiki hii tumeona kwenye filamu, kwenye video, vijana waliofanya makosa makubwa kumtusi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yangu ambayo nina zaidi ya miaka 70, sijawahi kuona maneno kama hayo, kwamba hata kama tumepata uhuru kiasi gani, hata kama tuko kwenye siasa, uweze kumtusi kiongozi ya nchi. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Nilipoyaona, nimewasiliana na uongozi wa jamii, kundi la vijana kupitia wenyeviti wao na makatibu yao, kwamba wameona hiyo filamu na wakafikiri kwamba wameona. Nikampa siku wapatikane hao watu, na wakafanya vizuri na wakapatikana. Nilichokifanya, nimeomba vyombo vya dola kama polisi ambaye alikuwa anakamatwa, jambo hili ipewe mila, na wakanikubalia. Tukajipanga baada ya baba zao kuja kwenye ofisi ya Maria, ambayo ndio hao ambao wamekalia wamepiga magoti, kwamba hao vijana wanaweza kukamatwa na wakashughulikiwa na wakapoteza maisha yao. Kwa sababu mila ya Masai hakuna jambo linaloshindikana. Mnajua hata wakiuana wana utaratibu wao kupatana na kutoa ng'ombe poso, ng'ombe 49. Tofauti na makabila mengine katika dunia hii. Watu wengi wanasema kwa nini Wamasai wanaandamana? Hatuandamani, tulichukia. Unaharibia Wamasai ambao wamekuwa na wazalendo katika nchi hii, ni sehemu ya jamii inayoaminika. Alafu tu mtu mmoja akatamka maneno isiyofanana, alafu tusiandamane kuilani. Nimepata simu mbalimbali, kwa nini wanaandamana? Tunaandamana kwa amani, lakini kwa kuadhibisha hawa waliofanya kitendo hiki. Rais wa nchi anayetegemewa uongoe na kusema, wewe Rais Samia, wacha kuchanganya mila na siasa. Ni wapi amechanganya? Na ndio maana huoni hata mtu anayeomba kura hapa. Tumetaka kwamba hakuna siasa hapa. Hii ni kipindi ambayo sisi mnafanya uchaguzi, haingii hapa. Hatuko kwa kufanya kampeni wala kufanyia rais, lakini ametusiwa na kijana wa Masai au vijana wa Masai. Tumeichukia kweli. Maana watu wamezoea kuongea maneno isiyolipa. Tunataka maneno yanayolipa. Ikiwezekana uwe na change. Wakiona Wamasai tu wanaandamana. Wamasai waandamani ni kabila moja unaitii. Tulitaka watu 10,000 leo katika mkoa huu ambayo tokeo hili limetokea. Kuna madume imeangushwa pale. Ilikuwa vijana iwekwe 70 70 kila mmoja. Na ilikuwa iletwe diramu hapa, kila mmoja analalia, anachapwa mikono nani viboko 70. Yaani baada ya baba zao kuangukia sisi kama viongozi wao. Nini mbadala ya viboko 70? Ni dume. Hawa vijana walikuwepo kama watano wanne hawajapatikana, lakini bado baba zao wamepatikana, wakaleta madume manne, wameanguka pale. Nilitaka anyolee hata haya manani, haya marasta sio ambaye haina historia yetu. Ni watu tu wanyolewe, na nashukuru uongozi kwa maana wenye viti wa vijana wamefalisha hata nguo wa Kimasai. Maana alikuwa amefaa nguo ambayo hayana maana. Kama sio kwamba tumefahamu kwa sura, tulisema tu ni wahuni wafuta bangi ambayo wanasumbua katika mkoa huu. Lakini kwa sababu vijana viongozi wametambua sura zao, ndio maana tumeleta hapa.